Welcome to my YouTube channel. Shukran sana kwa kusupport channel yangu ya Mr. Kuni. Hapa ndio mahali tunachapa vitu mpaka zinatoa moshi. Kwa leo unasikia sauti yangu iko chini kwa sababu niko na flu imenikaba kunikaba, inanipeleka kunipeleka. Unajua singependa kuwa let down, kukosa kuupload video. Hii video ya leo itakuwa short but very straight to the point ambayo uta understand. Na video ya leo ninazungumzia nini? Mwanaume au mwanamke akiwa amekuchoka, dalili ni zipi? Dalili za yule mtu ambaye amekuchoka, especially for women. Kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika chaneli hii, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified, au sio? Tunapiga hii kitu mpaka inatoa moshi, kwani iko nini? Dalili ya mwanamke amekuchoka ama mwanaume amekuchoka, yaani hataki kukua kwa hiyo relationship tena, ameudhika nayo, ni ile anashindwa kukuambia. Sasa anakuonesha na signs ama na ishara. Ishara ya kwanza, wakati wowote una raise issue, wakati wowote unasema hey, hii kitu imepangwa vibaya, si wewe upange, kwani iko nini eh? Wewe umekaa huko hiyo muda yote, kwani ndio unaona imejipanga vibaya eh? Kwani unafikiri tunakaa hapa kwa nyumba bure tu? Huyo ni mwanamke. Babe, kazi leo imekuwaje? Wewe wacha kunisumbua, unanibembeleza bembeleza hapo ndio uanze kuniitisha pesa. Mimi sina pesa leo, sina pesa, wewe wachana mimi. Yaani inakuwa tu unnecessary fights, unnecessary war, Vita ambazo hazina maana. Ile kitu yenye ungejibu tu kisilent, lakini inakuwa unajibu na vita. Ile kitu ungejibu tu kipolepole tu kitaratibu, inakuwa ni vita. Hiyo ni dalili ya kwanza. Dalili ya pili, mwanaume anaanza kukosa kukupatia attention. Alikuwa anakupeleka out, alikuwa anakujali, alikuwa anajali hisia zako, lakini inafika mahali penye hata kukuridhisha inakuwa balaa. Kukupeleka hiyo out inakuwa noma, hakupeleki tena. Yeah? Yale mambo mazuri ambayo alikuwa anakufanyia hakufanyii tena, analenga. The same to a woman. Kama alikuwa anakupatia styles zingine noma noma, anaanza kuacha. Huyo ni mtu ambaye anataka kukutoka. Jambo la tatu na la mwisho ni yule mwanamke ambaye anakuwa hana heshima, disrespect. Anaanza kukukosea heshima, kuoneshi heshima zozote, anakuchukulia wewe kama ndugu yake ama anakuchukulia wewe kama adui. Mwanaume hivyo hivyo anaanza kufanya vitu hata kama ni mpango wa kando, anaonesha live live, anazionyesha waziwazi live, ama hata zingine anakuja naye kwa nyumba, naelewa. Anaanza kukosa kukuachia pesa ya chakula, anaanza kulala nje, haji nyumbani kama kawaida. Huyo ni mwanaume ambaye amechoka na wewe. Guys, see you in my next video.